Kama unaiona mali ipeleke sokoni, nenda kaifanye biashara upate hela uongeze msingi, ili mradi ufuate taratibu za kuoa watoto za watu. Sio mnachukua mnaokota okota tu watoto za watu. Nyie ndio mnaotugae shida sisi. Baadaye mnamzalisha mwanamume alijulikani, sisi tunakaa tunalea mitoto isiyokuwa na baba wakati wa baba zao wako hai. Hivi kuna yatima ujue ambao baba zao hajafa? Ndio wewe mmoja hapo. Hivi wewe uko wapi? Uganda uko wapi? Wewe sio Mtanzania, hujui mila na desturi wewe. Unamchukua mtoto wa mtu tu unakaa naye bila idhini ya wazazi. Wewe unajua yule mtoto amezaliwa ametunguka juu. Sasa mimi ndo mama yake mzazi na nilikuwa nakutafuta muda mrefu kama nini, na leo nimekukamata, utanionyesha mwanangu alipo.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh.
Samani mama, naelewa hilo, lakini nilikuwa kwenye process za kuja nyumbani mama. Haikuwa kwa nia mbaya, nimekaa naye vizuri tu, nikaa kwenye mpango wa kuja nyumbani kuja kujitambulisha mamangu, lakini ndio hivyo, je mwenyewe haeleweki.
Samani yako mimi inanisaidia nini? Kama ungekuwa unajua kuna samani, kwa nini usifuate taratibu? Alafu namwambia mwanangu sijui aeleweke, sijui aeleweki vipi? Yuko kichwa chini miguu juu. Sitaki uniletee lomoni. Ninachotaka mimi hapa ni mwanangu. Kwa sababu wewe hukutaka kuifuata mila na desturi. Yule mtoto kazaliwa na mimi ndo mamake mzazi. Ulishindwa kwenda kutafuta wazazi, eh? Ulishindwa kumtafuta mshenga? Hivi kweli kama ungekuwa na akili timamu, ulishawahi kumwonaga mtu anamchukua mtoto wa mtu akae naye, alafu unasema unafuata taratibu? Taratibu gani wakati unapikiwa, unafuliwa, shughuli zote unafanyiwa? Kuna utaratibu hapo au unaniona mimi poyoyo, si ndio? Unajifanya kondoo wewe, kumbe chui. Eti samani, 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 kikombe na sahani, tujuane kama zamani. Usipende kunizoea na usipende kuchukua chukua mali za watu. Unajua mtu yoyote anayechukua kitu cha mtu bila ruhusa ya mtu ni mwizi. Hivi wewe nikikupeleka polisi wewe hujafungwa wewe?
Demu ka request afuka kopwa, usaliti utapeli mixa kutekwa. Mfumo watu wa system hawa, hey, umo nao wamo.
Najua hilo mama, lakini nilikuwa kwenye mapenzi tu, tulikuwa tunaishi vizuri kila kitu.
Wewe mapenzi matezi, mapenzi gani yasiyokuwa na mbele wala nyuma? Mapenzi sikuelewi, sikufahamu. Nafanya kuelekezwa kaa kisiki. Alafu unasema mapenzi. Hivi unajua mapenzi wewe? Hauna ongeongea tu maneno mapenzi. Mjinga na nusu wewe. Hivi unaniangaliaje mimi? Agana na nyonga miguu ipate kwenda. Mimi namtaka mtoto wangu. Jua alijazama nione sura yake. Na ole wako kama mwanangu sijampata, utanijua mimi nani?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Sema kuna mtu anaweza kutusaidia, tunaweza tukampata. Wala usijali kwenye hilo, mimi nitalipambania. Kuna mtu namjua anaweza kutusaidia, tunaweza tukaanzia hapo mamangu. Sawa, naomba punguza jaziba mama.
Hivi ungekuwa ungeweza? Hebu vaa viatu vyangu, ungekuwa ungeweza? Eh? Mwanao humjui aliko. Unasitukia tu unaambiwa linakaa na lijitu, ulijui hilo jitu kabla gani? Alijui lina tabia gani? Sijui kama mwanangu mzima au nini. Dunia yenyewe sasa hivi ishakuwa chibidu hii. Kama mwanangu ushamuuza au umemnyonga umemuua, mimi nitakuwa na raha gani? Eti punguza jazba, wewe kuweza? Nakuuliza. Na ole wako nisipomuona, wallahi nakwambia nitakachokufanya. Mbwa koko wewe.
Sasa mama, tufanye kesho, tutaenda kumuona.
Unawazimu nini? Unajua nitakutwanga mibao mimi. Nifanye kesho, mimi nimepoteza muda wangu wote nahangaika, leo nimekukamata afu wewe.
Ah, twende basi mama.
Wewe.
Oh, mfumo. Ah, mfumo. Mambo ya mitandao, niliposhika simu yako nilijuta, nilibaki na mshangao nilipoona lana zako, nilitaka hadi kufa. Vitoto vya 2000 kwa upenzi biashara, nimeingia kwenye mfumo bila kujua mimi niseme ishara, mengia mimi nipo kwenye mfumo, kwenye mfumo, mfumo, oh, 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 oh. Mfumo, mfumo, nimejikuta mfumo, nipo kwenye Mfumo, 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 ah, mfumo. Nakosa tabasamu nikikumbuka utamu, kumbe penzi la haramu umemwagika utamu. Udhaifu wa adabu kwa shetani, vile vitu vya haramu. Mfumo, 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 oh, mfumo, ah, mfumo.
Hivi wewe una akili timamu wewe? Yaani na mtu namwaminia kitu huyu.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo
Nakuuliza we mbaba, ushakuwa na mtoto wewe? Au unajua uchungu wa mtoto? Sio nitolea macho kasi kubidu. Nakuuliza, mbona unijibu?
Lakini mama, mimi wewe umenifananisha bana, wewe unifahamu.
Kwa hiyo mimi chizi crazy mimi hapa. Sijielewi, sijifahamu, si ndio? Nimetoka kote huko, wewe mbona kanipeleka kwako? Kwa nini asinipeleke sehemu nyingine?
Lakini huyu mama mimi namjua kivingine nyumbani mtu mzuri tu, mtu mwema.
Afu kelele.
Mambo ya mitandao, niliposhika simu yako nilijuta, nilibaki na mshangao nilipoona laana zako, nilitaka.
Nitavuruga wote. Nina namna wewe kuna vipi? Nitakubumua wewe afu mjinga mimi. Wewe shetani nini wewe? Ushawahi kwenda leba? Ushajua mtoto ana uchungu gani? Unajua mimi nilimwaga damu kiasi gani?
Boli, mambo gani haya? Unajua ni mama mtu mzima na mheshimu.
Kaka mimi mwenyewe sielewi yani.
Mama, kile unachokifanya na kuheshimu kwa sababu ni mtu mzima. Wewe unifahamu. Unanikosea.
Sikiliza nikwambie wewe baba. Umeiona hii sura hii? He, sura hii popote nitakapokukuta. Huu ni mziki mkuu mwingine. Huu ni moto wa tipa, hauwezi kuzimika. Na nitakufanyizia wewe mpaka nijue mwisho wako. Na nitakupeleka mpaka serikalini. Sheria itafuata mkondo wake. Mbwa wewe naye inuka hapa. Nyanyuka. Hadi mwanangu nimuone. Hivi una matatizo gani?
Mama, taratibu mama.
Kwa sababu mnachukua chukua na wanawake za watu, watoto za watu.
Basi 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 mama sama.
Basi basi manake nini?
Ah mama.
Twende tangulia. Fanya haraka. Kimbia, mjinga wewe. Shetani mkubwa wewe. Iangalie kipapatilo.
Nimeingia kwenye mfumo bila kujua mimi niseme ishara mengia mimi nipo kwenye mfumo, kwenye mfumo, mfumo, oh, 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 oh. Mfumo, mfumo, nimejikuta mfumo.
Jamani, habari za mida. Mmependeza, mnavutia. Jipigieni makofi. Picha zilikuwa kali, zinavutia na tumefanya kazi nzuri. Hongereni sana.
Asante.
Sasa mimi nimewaita hapa kwa hapo taratibu. Cha kwanza, hizi picha zote zitaeditiwa vizuri kabisa. Vizuri kabisa. Alafu mwenye kitambi kitapunguzwa.
Ehe, anayetaka kuadjustiwa kidogo ataadjustiwa. Mtu ana uhaba wa hips, hips zitawekwa vizuri. Kama mtu anataka kishundu kidogo kitaboreshwa vizuri kabisa, ili kila anayetazama basi avutiwe na nini? Na picha. Sisi tunaelewana vizuri eh? Japokuwa nawaamini bwana mko vizuri. Alafu sasa nina masharti yafuatayo. Sharti la kwanza ambalo ni la msingi sana, ni marufuku mtu yeyote kupiga picha kwa simu yake, kwa sababu tunatofautiana uwezo wa simu, sio? Kamera ya simu yako yawezekana ikawa na uwezo mdogo. Nikitazama hapo mwenye simu angalau namuona Hajirati hapo. Na nani na wewe, wengine mna visoswadu. Kwa hiyo mkipiga picha kwa simu zinakosa ubora. Hata hizo filter mnazochagua zinakuwa sio sahihi. Unajikuta wewe ni mzuri kabisa, ukijipiga picha na simu mbovu, automatically picha inakuwa mbovu. Tunaelewana eh? Ndio maana tunahimiza tutumie nini? Kamera. Ieditiwe vizuri, zitapostiwa. Si tunaelewana eh? Alafu sasa kingine, akaunti zenu zote zitakuwa chini ya uangalizi mpaka pale akaunti itakapokuwa kubwa, alafu kila mtu ataisimamia. Nitawapa elimu juu ya namna ya kuendesha nini akaunti. Sio watu tunalala tunaamka umejisnap, umetoka kula ugali, sijui matongotongo, umejisnap, umeposti. No, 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 no. Kwa hiyo video zote tutazishuti vizuri. Na leo kwa bahati mbaya mnivumilie tu, hamjaenda saluni, nimewakurupua eh. Next time tutakwenda bichi, tutapiga picha za bichi, mtakwenda saluni, mtatengeneza nywele, mtafanya makeup, picha classic kabisa. Tunaelewana eh? Lakini utaratibu ufanyejwe, ufatwe kama inavyotakiwa. Kuna swali labda?
Mimi nina swali. Hizo picha zetu tutazipata kwa muda gani labda?
Hizi picha zote zitaeditiwa vizuri na leo leo kila mtu atazipata kwenye simu yake. Kikubwa tu unatakiwa uposti kwenye status yako WhatsApp, iambatane na caption nzuri ya kuvutia kulingana na uzuri wa nini wa picha. Sio picha kali caption mbovu. Lazima uonekane uko smart. Mtu akitazama picha yako na caption yako aone vinaendana, kwa ajili ya kukutengenezea status na base nzuri, platform nzuri. Umeelewana vizuri? Kuna swali lingine labda?
Hapana.
Basi mimi niwatakie wakati mwema. Mnaweza mkaendelea na ratiba zenu. Asanteni sana.
Kwenye mfumo, oh, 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 oh. Mfumo, nimejikuta mfumo.
Kipenzi changu.
Be?
Mbona umebadilika sana? Maana nikifikiria toka nilipokupata mwanzoni ulikuwa huko kama hivyo. Na naomba uniambie ni kitu gani hicho ambacho kinasababisha ubadilike? Siku hizi hata uniheshimu kabisa. Yaani sasa hivi unafanya maamuzi kwa kujitakia. Ukiamua leo utoke unatoka, ukiamua uje unakuja.
Vizuri, ni haki yako kuuliza. Acha leo nikwambie ukweli. Kifupi, wewe huwezi kunihudumia. Na hata kama ukilalamika haileti maana. Hivi kwa kuniangalia, hebu nitazame. Nitazame tu wewe mwenyewe. Huu mwili wangu ni wa gharama. Nahitaji kugharamikiwa. Upo? Kwa subiri mimi nipambane ili kusudi nije na wewe nikusaidie.
Kwa hiyo hivi unakisikia hicho unachokiongea? Yaani iweje wewe kipenzi changu ukatafute pesa ile mradi mimi nile? Manake ushaanza kunishusha thamani. Mimi ni mwanaume, mimi ndo inabidi ni fight ili wewe ule.
Kwa hiyo unanifokea sio? Napokuambia ukweli unanifokea. Wewe ndo unatakiwa usubiri pindi pale mimi nitakapopata hela kisha wewe ukala. Sawa? Nisikilize mpenzi wangu, mimi nakupenda sana. Ile sehemu nilipo, huyu jamaa ananitafutia connection ya hela. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba utulie kwa muda kwanza.
Nitulie nini mke wangu? Mimi nakupenda sana, ndio maana nakuhangaikia.
Najua unapaswa kuelewa hivyo.
Mfumo.
Nakosa tabasamu nikikumbuka utamu, kumbe penzi la haramu umemwagika utamu. Udhaifu wa damu kwa shetani, vile vitu vya haramu akaviona vitamu. Santa Kalawe penzi umelusha juu, tugombanie.
Nimefurahi kwa kuitikia wito wangu. Jina langu naitwa Derek.
Mimi kama unavyonijua naitwa Mishi.
Okay. Lengo la kukutana na wewe ilikuwa ni ninahitaji kwanza, mi biashara ninayofanya ni biashara ya connection kama unayofanya wewe. Na timu yangu na timu yako huwa wanakutana na wanashirikiana wao kwa wao, isipokuwa sisi. Sasa ndio maana nikasema nikutafute ili tuone tunaweza tukafanya vipi tuwe na link ya biashara baina ya mimi na wewe. Kwa hiyo tupange mipango mikakati ya kufanya kazi na kushirikiana ili tuweze kufanikiwa kwa pamoja, kwa sababu inawezekana kwenye timu yangu kuna baadhi ya watu sina, wapo kwako. Kwa hiyo mteja anapohitaji bidhaa, hiyo bidhaa sina, ipo kwako, na inakuwa napata wakati mgumu. Kwa hiyo tukishirikiana inakuwa ni rahisi mteja kupata anachokitaka kwa wakati.
Nafikiri huu ni wakati sahihi kabisa. Tena umeniwahi kidogo tu. Maana mimi mwenyewe nilitaka nikutafute kwa sababu muda mwingine napata wateja ambao unakuta hao watu mimi sina. Alafu nikiangalia vizuri kwa upande wako wapo. Hili ni wazo zuri sana. Tukishirikiana sisi wote kwa pamoja, tunaweza tukafanya biashara nzuri hadi hata kimataifa. Maana mimi kuna watu wengi sana wananitafuta, watu wa nje nini. Tena hao wana hela nzuri.
Kweli kweli. Na unapozungumzia iwe kimataifa, pia ni lazima kuna changamoto tuiweke sawa. Kwa mfano mimi na miongoni mwa nilionao kuna dada mmoja mzuri sana kwenye lugha. Kwa hiyo huwa ndo anawa train vijana wale walau waweze kuongea lugha vizuri, Kiingereza kidogo kikae. Unajua kuna wakati tunapata wateja wa sio wa nchini hapa, ni nje ya nchi. Unakuta lugha anayojua asilimia kubwa maybe ni Kiingereza, sio? Kwa hiyo anapojua lugha kidogo at least inamfanya mteja kuwa comfortable. Ehe, atafurahia huduma na hela pia itaongezeka.
Ni wazo zuri sana tena sana. Ina maana kwa maana hiyo wakishajua lugha kutakuwa hakuna changamoto tena.
Unakuta mteja anahitaji piskali, pisi kweli ni kali imenyoka namna hii, lakini changamoto inakuja kwenye lugha. Unakuta sasa mteja awe comfortable kabisa. Mwisho wa siku simu zinarudi za lawama, mtu mwenye hivi hivi. Kwa hiyo tukinyoosha vizuri kwenye lugha hapo, kila kitu safi.
Ya, kwa hiyo hapo tutapata wateja wazuri, nafikiri tutapiga pesa.
Kuna picha nimekutumia ya baadhi ya visu vyangu vipya, nafikiri umeziona.
Ya, nimeziona. Wako vizuri.
Ila wa kwako noma zaidi. Ila hata wewe sasa ni noma zaidi yao. Yaani wewe ni wa moto.
Mimi mwenyewe na watu wangu jue, na wateja wangu.
Okay.
Lakini sio wa nchi hii.
Safi. Basi nafikiri na mimi nikipata kichwa cha nje huko nitakulinki, hamna noma.
Au sio?
Japokuwa uzuri wako ulitakiwa uolewe kabisa.
Ah, jamani.
Sema tu ndio hivyo yani, tutafute hela kwanza.
Mfumo. Kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo.
Samara baba, vipi hali?
Nimeona unaniangalia sana, nikaona vipi huyu, nikaona kwa nini simsimamishe, nikakusimamisha.
Wewe, yani wewe mtu akiwa anapita anaenda na wewe unapita, usiangalie kama hiki kinapita kitu gani, si ndio? Ina maana wewe ukuniona kama mimi napita. Wewe ndio umeona mimi nakuangalia wewe.
Sawa, lakini mimi naitwa Kibangule mzee wa kufyokola, aka Handsome Boy ambaye sina matunzo. Ukipenda niite mshamba wa Kagera. Mwenzangu naitwa nani?
Ali maarufu mimi naitwa Mayomayo.
Oh, Mayomayo. Vile vile naomba nikwambie kitu kimoja. Kipya kinyemi, ndo hivyo hivyo. Binti yako yuko wapi?
He, wewe achana na binti yangu. Olikwa baba.
Yaani yale mambo ambayo mlikuwa mkifanya nyuma, mara sijui mnajiita, sijui mnajiuza, mnajitongoza, hiyo sitaki. Sasa hivi mwanangu nimemuweka ndani, anataka kuolewa, amepata mchumba. Oligwa baba.
Ndoa za sasa hivi ziko kama mkataba. Yaani mtu anapigwa faulo anatoka nje. Kwa yani ni mwendo tu wa kuchezeana. Unapigwa faulo natoka nje. Sasa ndoa za nini?
Baba, huo ushauri wako siutaki, umesikia? Yaani wewe ni wakunishauri mimi mambo ya ndoa, mambo ya nini? Wewe umejifanya mkubwa sana wa mashauri, si ndio? Yaani sitaki iwe mwanzo na mwisho. Sasa hivi binti yangu tumemweka ndani, inaitwa tawa. Yaani anatawa. Oligwa baba.
Sawa, iwe tawa, iwe taga mayai. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Tuache masiala wala kubwabwaja bwabwaja sana. Mimi najua binti yako alipo.
Eh? Unajua alipo?
Binti yako najua alipo.
Wewe, hivi wewe unamjua binti yangu vizuri?
Nikwambie na jina lake. Binti yako anaitwa Queen.
Yuko wapi sasa?
Ili uweze kumpata binti yako, inabidi unisaidie jambo hili moja.
Baba, masharti gani tena hayo baba? Wewe niambie tu mwanangu alipo. Yaani mimi sasa hivi nimekuwa mlagai, ni muongo, yani nawaambia tu watu mwanangu yuko ndani, anatawa na nini. Mimi mwenyewe sijui alipo baba. Naomba unipe msaada.
Nataka unisaidie kumpata huyu binti.
Sio huyu sio binti wangu mimi. Yaani mwanangu mimi sio huyo sasa kama ulimaanisha.
Nisikilize.
Aha.
Binti yako yuko na huyo binti. Kwa kama ukiweza kumpata huyu binti, basi mambo atakuwa ameshabiana.
Sasa baba, mimi natampataje huyo? Mimi simjui kabisa. Sijawahi kumlola.
Fanya kama nilivyokuambia.
Na nani? Na kukolo nani wewe? Nani ulisema kibangu, kibangula nani? Manywele. Bambucha.
Mfumo. Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatoka na mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo